Habari ndugu yangu, karibu tena katika channel yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kama una subscribe, una like, una share pia una comment. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni siri za mafanikio za Self Made Millionaire, na hii video ni muunganiko wa episode zote 10. Maana hapa nimeelezea siri 32 za mafanikio za Self Made Millionaire. Kwa hiyo tunaanza kuanza siri ya kwanza ya mafanikio ya Self Made Millionaire mpaka siri ya 32.
Nini maana self made millionaire? Self made millionaire ni watu wale ambao walikuwa wametoka chini. Yaani mtu alikuwa maskini lakini mpaka akapambana mpaka akaweza kuwa milionea. Kwa hiyo leo ningependa kushare na wewe siri zilizowafanya hao watu ambao walikuwa chini mpaka akaweza kuwa mamilionea. Ambapo hao self made millionaire mfano kwa Tanzania alikuwa Reginald Mengi, kuna Bakhresa na wengine wengi sana. Kwa hiyo kuna siri gani ambazo zimewafanya wenyewe mpaka waweze kuwa self made millionaire? Maanake watu ambao wametengeneza utajiri wao wao wenyewe, sio utajiri wa kulisi. Kwa msema ule mzazi labda amekufa au umelisi utajiri wa ukoo, hapana. Yaani mtu alikuwa maskini lakini akapambana mpaka akaweza kuwa na pesa mpaka akaweza kuwa milionea. Kwa hiyo kuna siri gani ambazo zimejificha nyuma ya pazia? Kuwa na malengo makubwa. Self-made millionaire wote wanakuwa na malengo makubwa sana katika maisha yao. Hivyo nawe kama unahitaji uwe self-made millionaire, maanake uwe yani saizi labda huna kitu, lakini usikubali kusema mimi bwana nataka nife maskini. Hapana, unaweza kuwa milionea katika maisha yako. Kwa hiyo ni kitendo cha wewe sasa kuanza kuweka malengo. Kaa chini saizi, andika ni kitu gani ambacho nakihitaji katika maisha yako. Kwa hiyo ukiweza kuwa na malengo makubwa sana katika maisha yako utaweza kufanikiwa, lakini ukiwa na malengo sio makubwa, ukiwa na malengo madogo itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kuwa milionea. Kwa hiyo jitahidi sana weka malengo, weka malengo makubwa na weka malengo katika kitu ambacho kile unachokipenda. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni rahisi sana kwa hiyo kuwa milionea. Kwa sababu gani? Ukiwa na malengo, maana yake malengo ndio yanayomuongoza mtu kusema bwana, kitu fulani ukifanye, kitu fulani usikifanye, kwa wakati fulani hichi kitu ukifanye, au kwa wakati fulani hichi kitu usikifanye. Kwa hiyo jitahidi sana, weka malengo katika maisha yako, kitu gani ambacho nakihitaji wewe katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni siri ya kwanza ya self made millionaire, yani watu ambao wametengeneza utajiri wao wao wenyewe walifanyaje? Kuna siri gani ambazo zimejificha nyuma ya pazia? Kwa hiyo siri ya kwanza ni weka malengo au kuwa na malengo makubwa sana katika maisha yako. Mfano labda una malengo ya kuja kufungua kampuni, una malengo ya kuja kufungua kiwanda, manake ukipambania malengo yako mpaka ukaweza kuyatimiza, manake utakuwa ni self made millionaire. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kusonga mbele katika maisha yako na utaweza kuwa self made millionaire na utaweza kuwa hata bilionea katika maisha yako. Cha msingi usikate tamaa, endelea kusonga mbele, weka malengo yako. Pia kama una malengo, ni wakati sahihi wa wewe kuweka malengo ili uweze kuwa milionea hapo baadaye. Weka muda wa kutimiza hayo malengo yako. Watu wengi sana wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu gani? Wanashindwa kuweka muda limit ya kutimiza hayo malengo yao. Mfano mtu anakuwa na malengo ya kufungua kampuni lakini hajaweka atafungua lini hiyo kampuni na mpaka lini hiyo kampuni itakiwa iwe imekamilika. Mtu anakuwa na karatasi tu au anasema bwana, mimi lengo langu ni nataka nije kufungua kampuni, lakini hajaweka limit kusema bwana, mimi kampuni nitafungua mwaka 2025 au mwaka 2050 ndaje nifungue kampuni. Kwa hiyo ukiweka ile time limit, kwa hiyo itakufanya ujiandae mapema. Manake kama wewe, hebu chukulia mfano mdogo sana, mfano kesho na mtihani, maana unajua kama kesho na mtihani, kwa hiyo utaanza kujiandaa mapema. Kwa hiyo utaanza kujiandaa kama kusoma au kufanya kila kitu ili uweze siku ambayo itafika uweze kwenda kufanya mtihani vizuri. Kwa hiyo hivyo hivyo katika swala zima la mafanikio, ukiwa umeweka time limit yangu kusema muda fulani nitakiwa ni hichi kitu nitaanza kukifanya. Labda let's say tuseme nitafungua kampuni mwaka 2025. Kwa hiyo unakuta huu kuanzia mwaka huu unakuta unaanza kujiandaa kutunza fedha, kwanza kwenda labda kwenda kusajili kampuni, kwa mpaka itapofika mwaka 2025 unakuta itakuwa ni rahisi sana kwa hiyo sasa kuanza kufungua ile kampuni, na utaweza kufungua kampuni itayoenda mbali zaidi. Kwa sababu gani? Ulijiandaa mapema. Lakini ukiwa mtu ambaye hujajiandaa mapema itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo siri ya pili ni unatakiwa uweke limit ya muda wa kutimiza hayo malengo yako. Kusema bwana, mimi haya malengo au nitafungua kampuni mwaka 2025 na mwisho kabisa inatakiwa kampuni iwe mwisho kabisa deadline kusema Hiyo kampuni iwe tayari ni mwaka 2026. Kwa hiyo ukiweka pale utaweza kujiandaa mapema huko kabla ya mwaka 2025. Kwa hiyo utaanza kufanya maandalizi na utaweza kuandaa vitu vyote ambavyo vinahitajika ili uweze kufungua kampuni yako. Kwa hiyo hiyo ni siri ya pili ya self-made millionaire, watu ambao walikuwa maskini lakini mpaka akapambana mpaka akaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo hivyo kama nawe unahitaji uwe self-made millionaire, hakikisha kwamba unakuwa na limit unapoweka malengo yako. Una malengo makubwa sawa, lakini weka limit kusema ili lengo nitaanza kulitimiza mwaka 2025, ili ndio mpaka mwaka 2026 nitakiwa ile lengo liwe limekamilika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuwa self-made millionaire, kwa hiyo kujikusanyia mamilioni ya fedha. Kwa sababu gani? Umeweka deadline, kwa hiyo utajiandaa mapema na pindi hiyo siku itapofika itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuanza kufanya hicho kitu na kuanza kupata mafanikio katika maisha yako. Kisha kwamba unafanya kitu ambacho unakipenda. Yaani watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu gani? Wanafanya vitu ambavyo wenyewe hawavipendi kutoka moyoni mwao. Ngoja kwa nikupe mfano mdogo. Self-made wote milionea ni watu ambao unakuta ana mafanikio. Mfano labda Reginald Mengi alikuwa na mafanikio, lakini unakuta alikuwa bado anaendelea kwenda kazini kila siku, kila siku anaendelea kwenda kazini, kila siku anaendelea kwenda kazini. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, kwa sababu gani anafanya hivyo? Sababu ambayo inamsukuma aendelee kufanya hivyo, kwa sababu hicho kitu mwenyewe anakipenda kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo kama unaona unahitaji uwe self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho unakipenda katika maisha yako. Mfano labda unataka ufungue biashara, hakikisha kwamba unatafuta biashara ambayo wewe unaipenda kutoka moyoni mwako. Kwa sababu gani? Faida kwanza za kufanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni mwako, itakuwa ni rahisi sana kuendelea kusonga mbele pindi ambapo utakuwa unapitia wakati mgumu sana. Na pili, utafanya hicho kitu kwa ubunifu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kitu mwenyewe unakipenda, unafanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni mwako. Kwa hiyo hiyo ni siri ya tatu ya self-made millionaire, kwamba self-made millionaire wote wanafanya vitu ambavyo wanavipenda katika maisha yao. Na ukifanya kitu ambacho unakipenda itakuwa ni rahisi sana wewe kufanikiwa, lakini ukiwa unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukipendi kutoka moyoni mwako itakuwa ni ngumu sana wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kitu ambacho unakifanya mwenyewe unakuta ukipendi. Kwa hiyo hapo hata mafanikio huwezi ukapata. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda katika maisha yako. Labda unapenda kuimba, komaa katika kuimba, mwisho wa siku utatoboa na utaweza kupata mafanikio makubwa sana na utaweza kuwa self-made millionaire. Labda unapenda biashara, komaa katika biashara na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa katika biashara na utakuwa self-made millionaire. Fanya kile kitu ambacho unakipenda, lakini usikimbilie kwa kuiga watu, kusema mtu anafanya kitu fulani amepata mafanikio na mimi ngoja niige, utakuta hutoweza kufanikiwa katika hilo eneo. Kwa hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho unakipenda katika maisha yako. Kwamba hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unapenda kuwekeza zaidi. Self-made millionaire ni watu ambao wamewekeza zaidi. Mfano labda ukiangalia labda Bakhresa, unakuta ni mtu ambaye amewekeza sehemu tofauti tofauti, amewekeza kwenye mikate, amewekeza katika maeneo mengi, juisi, unga. Kwa hiyo hakikisha kwamba unawekeza, unakuwa ni mtu ambaye unapenda kuwekeza. Yani huwezi kuwa self-made millionaire ukiwa ni mtu ambaye haupendi, hautaki kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ili uweze kuwa self-made millionaire, hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unapenda kuwekeza maeneo tofauti tofauti. Ukiona katika eneo fulani kuna fursa fulani, nenda kawekeze. Ukiona eneo fulani kuna fursa, nenda kawekeze. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, baada ya miaka kadhaa utaweza kuwa self-made millionaire. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuwekeza katika maisha yako. Anza, yani anza sasa. Hata kama una mtaji mdogo, hata kama una fedha ndogo, anza kuwekeza. Anzia hata kuku tu. Anza kwa kufuga kuku, mwisho wa siku utaweza kufika mbali katika maisha yako. Maanake hata mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Kwa hiyo anza kwa hicho hicho kidogo ulicho nacho. Kwa hiyo anza kuwekeza zaidi. Hauwezi kuwa self-made millionaire ukiwa ni mtu ambaye haupendi kuwekeza. Maanake hautaweza kuwa self-made millionaire. Ukiangalia wote self-made millionaire ni watu ambao wanawekeza katika maeneo tofauti tofauti. Ukiona kuna fursa nenda kawekeze, ukiona kuna fursa nenda kawekeze. Katika kile eneo ambalo utaona kuna fursa, na hiyo fursa ukaielewa na ukaona hiyo fursa itaweza kukupa mafanikio na itaweza kubadilishia maisha yako. Hata kama ni ndogo, utakuwa unapata faida ndogo, lakini nenda kawekeze fedha zako ili fedha yako iweze kuzaliana na iweze kuongezeka. Hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kujifunza katika maisha yako. Mfano Jack Ma mwenyewe alikwambia Never stop learning. Maanake usiache kujifunza kila siku, penda kujifunza kila siku, penda kujifunza kitu kipya katika maisha yako. Na ukiweza kuwa ni mtu ambaye unapenda kujifunza kila siku vitu vipya katika maisha yako, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kufanikiwa. Sababu gani? Utaweza kupata maarifa tofauti tofauti na utaweza kuona fursa mbalimbali. Kwa sababu gani? Pindi unavyosikia unavyozidi kujifunza vitu tofauti tofauti, ndivyo unavyozidi kutanua ubongo wako uweze kutazama mbali zaidi katika swala zima la mafanikio. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unapenda kujifunza katika maisha yako. Na ukiwa ni mtu ambaye unapenda kujifunza katika maisha yako, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kufanikiwa. Sababu gani? Utaweza kuona fursa nyingi sana. Na pia faida nyingine ya kujifunza, utaweza kutambua mambo mengi sana. Inaweza kuwa labda unafanya biashara saizi, lakini kitu ambacho ningependa kushauri kama ni mfanyabiashara, hakikisha kwamba unajifunza zaidi katika biashara hiyo ambayo unaifanya, na pia hakikisha tena unaendelea kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na biashara zingine tofauti tofauti, ili uweze kwenda kuwekeza katika maeneo mengine. Kwa hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kujifunza. Self-made millionaire ni watu ambao wanapenda sana kujifunza kila siku. Ni watu ambao unakuta kila siku wanasoma vitabu, ni watu ambao unakuta kila siku wanajifunza masomo chanya kuhusiana na swala zima la mafanikio, sio masomo hasi. Kwa kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, acha kufuatilia umbea, acha kufuatilia udaku, acha kufuatilia picha chafu. Kwa hiyo anza sasa kwanza kupenda sasa kujifunza. Penda masomo ya chanya. Mfano kwa kutazama video kama hizi na video zingine mbalimbali kuhusiana na swala zima la mafanikio. Penda sana kujifunza, kusoma nakala mbalimbali, habari mbalimbali kuhusiana na swala zima la mafanikio, na utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa haupendi, hauna utamaduni wa kupenda kujifunza kila siku katika maisha yako, itakuwa ni swala gumu sana kwa kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ili uweze kufanikiwa lazima ufundishe ubongo. Utawezeje sasa kufundisha ubongo? Kwa kupitia kujaza maarifa sahihi, ndipo wewe utaweza kubadilisha maisha yako. Ndio maana nakwambia slogan ya self-made millionaire na mabilionea wote wanakwambia change your mindset first. Maana badilisha akili yako. Yaani jambo la kwanza ili uweze kufanikiwa, kubadilisha akili yako kwanza. Na utawezeje sasa kubadilisha akili yako? Maana kwa kuingiza masomo positive katika maisha yako, masomo chanya, sio masomo hasi. Na ukiweza kuingiza masomo chanya katika maisha yako, itakuwa ni swala rahisi sana kwa hiyo kuwa self-made millionaire na mwisho wa siku kuwa bilionea. Maana hata ukiangalia listi ya mabilionea wengi ambao ni mabilionea ambao wamejitafutia wenyewe utajiri kwa mikono yao, sio wakulisi. Mfano Jeff Bezos, mfano Bill Gates na wengine wengi, Jack Ma. Kwa hiyo ni watu ambao wamejitafutia utajiri wao wenyewe, lakini walizaliwa katika familia za maskini wa kutupwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, change your mindset. Badilisha kwanza mtazamo wako, fikra zako, na utaweza kufanikiwa. Penda sana kujifunza, na huwezi kubadilisha fikra na mtazamo usipokuwa ni mtu ambaye unapenda kujifunza maarifa mbalimbali kuhusiana na swala zima la mafanikio. Hakikisha kwamba unaanza kujaza maarifa sahihi kuhusiana na swala zima la mafanikio. Nyingine ya sita, hakikisha kwamba unakuwa na budget. Manake weka bajeti yako kwamba kwa siku natumia shilingi kadhaa katika chakula, shilingi kadhaa katika jambo fulani. Kwa hakikisha kwamba unakuwa na bajeti kuanzia ya siku, ya wiki mpaka ya mwezi, ikiwezekana piga bajeti mpaka ya mwaka. Ukiangalia self-made millionaire wengi ni watu ambao unakuta anajua bajeti yake kwa mwaka, labda anatumia kununua nguo labda anatumia labda laki tatu. Manake anaelewa kwa mwaka mimi nanunua nguo za laki tatu. Manake nitanunua labda nguo mara moja au kwa mwaka nitanunua nguo mara mbili na nanunua nguo za shilingi laki mbili au shilingi laki tatu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na budget, weka budget yako. Kwa siku wewe unatumia shilingi ngapi katika kula. Mwisho wa siku utakuja upige hesabu kwa mwaka umetumia shilingi ngapi katika chakula, shilingi ngapi katika nguo. Kwa hiyo ukiweza kuweka budget, maana itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kutathmini. Kusema matumizi yalikuwa mengi katika eneo labda la chakula, kwa hiyo inabidi nipunguze. Kama ni kuona natumia kwa siku chakula shilingi elfu kumi, inabidi nipunguze nianze kutumia kwa siku chakula shilingi elfu saba. Kwa sababu gani? Nakuwa na taarifa zote kusema mimi kwa siku nilikuwa natumia labda shilingi elfu kumi katika chakula, maanake kwa mwaka nimetumia labda shilingi kadhaa. Kwa hiyo utaweza kujua na utaweza kujua ni eneo gani ambalo umetumia fedha nyingi ili uweze kupunguza, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kuhakikisha kwamba unakuwa na budget kwa siku natumia shilingi ngapi, kwa wiki, kwa mwezi, mwisho wa siku mpaka kwa mwaka. Kisha unatambua unatumia shilingi ngapi katika nguo, chakula, kila kitu katika maisha yako. Kuwa tayari kuanza kidogo kidogo.
Ndugu yangu, kama nilivyosema hapa, maana halisi ya self made millionaire maana yake ni watu ambao wametoka kwenye umaskini mpaka wakaweza kuwa mamilionea. Kwa hiyo inatakiwa uanze kidogo kidogo. Watu wengi wanaogopa labda kufanya biashara au kufanya kitu chochote katika maisha yao. Kwa sababu gani? Wanaogopa kuanza kidogo. Wanaogopa kuanza kuuza karanga, wanaogopa kuanza kuuza maji, wanaogopa kutembeza labda nyanya, wanaogopa labda kutembeza mboga. Kwa hiyo ndugu yangu, usipokuwa tayari kuanza kidogo kidogo, hautoweza kufanikiwa katika maisha yako na hautoweza kuwa self made millionaire. Kwa sababu gani? Sababu wewe hauna kitu. Kwa hiyo inakubidi uanze kidogo, uanzie chini ndipo uweze kuwa juu. Usipokubali kuanzia chini, hautoweza kufanikiwa. Kwa hiyo inabidi kwanza ili uweze kuwa self made millionaire, hautaki kwanza udharau kazi. Kazi yoyote wewe fanya kwanza. Kwa hiyo anza kidogo kidogo. Anza kuuza karanga, anza kuuza karanga, mwisho wa siku utafungua duka lako, mwisho wa siku utaweza kuwa self made millionaire. Kwa kama nawe unahitaji uwe self made millionaire katika maisha yako, kuwa tayari kuanza kidogo kidogo. Kuwa tayari, yani kuanza kidogo kidogo, usipende kuanza pakubwa. Usiogope labda kufanya biashara kusema bwana, hii biashara kwa vile ina mtaji mkubwa nahitaji labda mtaji wa milioni 20, milioni 50. Ndugu yangu, kwamba hizo pesa utazipata wapi na benki haiwezi kukopeshea? Kwa hakikisha kwamba unaanza kidogo kidogo. Anza kidogo kidogo kufanya biashara au kufanya kile kitu chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Kama una talent, anza kidogo kidogo, anzia chini, usipende kujikweza kuanzia juu, maanake uwezo wewe huo huna. Kwa hiyo inakubidi uwe tayari kuanza kidogo kidogo. Kama unahitaji mafanikio, unahitaji uwe mfanyabiashara, anza kidogo kidogo, anza na biashara ndogo ndogo. Mwisho wa siku uweze kumiliki kampuni yako, mwisho wa siku uweze kufungua kampuni yako. Kama Roma alivyokwisha kusema kwamba hata Roma yenyewe haikujengwa kwa siku moja. Hata mbuyu hakuweza kuwa mkubwa kwa siku moja, ulichukua miaka mingi sana kujitengeneza mpaka ukaweza kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo inakubidi na wewe kuwa tayari na kuwa mvumilivu, anza kidogo kidogo, anzia chini, mwisho wa siku uweze kuwa juu. Kwa sababu gani? Ukipenda sana uanzie juu, utashuka tena chini. Kwa hiyo penda sana kuanza kidogo kidogo katika maisha yako. Kwa kama ulikuwa unaogopa labda kufanya biashara fulani, unaona watu watakucheka, anza na hiyo hiyo biashara, lakini huku na malengo yako makubwa. Maana kama una malengo ya kufungua kampuni, weka malengo mengine vidogo vidogo ili uweze kufikia katika lengo lako hilo kuu la kufungua kampuni. Kwa hiyo unakubidi uwe tayari kuanza kidogo kidogo katika maisha yako. Takiwa uwe mbunifu. Ndugu yangu, nakuta labda wewe ni mfanyabiashara, nakuta watu wengi sana wanafanya hiyo biashara ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo unawezaje sasa kujitofautisha na watu wengine? Kwa hapo itakuja jambo la kusema kwamba unatakiwa uwe mbunifu. Kuwa mbunifu katika biashara yako, katika jinsi ya utoaji wako huduma. Na kuwa mbunifu katika biashara yako itakufanya uweze kufanikiwa haraka katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe mbunifu. Tafuta mbinu tofauti tofauti za kuweza kuwahudumia wateja ili uwafurahishe zaidi wateja, na kila siku wateja waweze kuja mahali unapofanyia biashara wewe, au waweze kuja katika eneo ambalo wewe unatolea huduma. Kwa hiyo unatakiwa uwe mbunifu katika kitu chochote ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa katika viwango vikubwa sana, aidha ni biashara au kitu chochote katika maisha yako. Inahitajika wewe uwe kwanza mbunifu. Tafuta mbinu tofauti tofauti, jifunze kwa watu wengine kwanza, jua hawa udhaifu wao uko wapi, na ndipo na wewe utumie ule udhaifu wao uweze kufanikiwa katika hiyo biashara. Biashara zote sasa hizi zina competition, yani watu unakuta labda unauza karanga, watu wengi wanauza karanga. Kwa hiyo utatafuta mbinu tofauti ya kuweza kujitofautisha katika biashara yako au katika utoaji wa huduma. Mfano labda kuna baadhi ya watu unakuta mtu ana duka la kubwa, lakini unakuta yeye anajitofautishaje basi na watu wengine? Unakuta yeye mteja akinunua labda mzigo mkubwa mkubwa, unakuta anambebea ule mzigo anampelekea mpaka kwake. Kwa hiyo unajikuta hapo, maana hapo ametumia ubunifu tayari ili aweze kuwavutia wateja. Maana mteja siku nyingine akija anasema bwana, ukienda kwa fulani pale mzigo anakuletea mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Kwa hiyo kesho tena atamwambia mwingine na mwenzake atakuja tena kusema bwana, anakuja ananunua mzigo na wewe unaenda kumpelekea nyumbani. Kwa hiyo nitakuwa mbunifu. Hebu jaribu kujifunza kwa watu wengine kusema hao wanatoa huduma hivi na mimi nikitoa huduma kwa hivi nitaweza kufanikiwa, na pili nitaweza kuteka wateja wengi sana. Kwa hiyo nitakiwa uwe mbunifu katika utoaji wako wa huduma kwa watu. Usipokuwa mbunifu ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa. Sababu gani? Unakuta hicho kitu watu wengi sana nakifanya, lakini kitachoweza kutofautisha wewe na watu wao wengine ni ubunifu wako katika utoaji wa huduma ambayo unaitoa wewe. Kwa hiyo unahitajika uwe mbunifu katika kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako ili uweze kuwa self-made millionaire. Hiyo ni siri ya 8. Manake pasipo ubunifu hautoweza kufanikiwa, hautoweza kuwa self-made millionaire.
Sababu gani? Watu wengi sana wanafanya vitu ambavyo unakuta wewe unakifanya, lakini kitu ambacho kitakutofautisha wewe na hao watu wengine ni ubunifu wako katika utoaji wako huduma au katika ufanyaji wako wa kazi. Unatakiwa uwe mnyenyekevu. Naona hapa ili uweze kuwa self-made millionaire unatakiwa uwe mnyenyekevu kwanza kwa wateja wako. Uweza kawa ni wewe ni mfanyabiashara au unatoa huduma fulani katika jamii. Kwa hiyo inakubidi wewe uwe mnyenyekevu kwa wateja wako au kwa watu wengine wote. Kwanza hapa watu wote ambao wanakuzunguka wewe unatakiwa uwe mnyenyekevu. Maana ukiwa mnyenyekevu watu wataweza kukuamini, na pili utaweza kupendwa na watu wengi sana. Maana usipokuwa mnyenyekevu watu wengi watakuchukia. Kwa sababu gani? Unyenyekevu hapa labda kutokuwa mkali kwa watu. Unatakiwa uwe mnyenyekevu na nyenyekea, kuwa mpole, mstaarabu. Kwa kufanya hivyo, utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa ni mtu ambaye sio mnyenyekevu, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuwa self-made millionaire. Sababu gani? Watu wengi kwanza hawatakuamini na watu wengi watakuchukia. Kwa hiyo inakubidi uwe mnyenyekevu kwa watu. Unavyoongea na watu, wewe unavyowahudumia wateja wako, kuwa mnyenyekevu. Be humble. Ukiwa mnyenyekevu watu utaweza kupendwa na watu wengi sana. Hata katika jamii ambayo unaishi watu watakupenda na utaweza kuaminika sana. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa ni mtu ambaye sio mnyenyekevu, unakuwa ni mtu mkali mwenye ambaye unatoa lugha za matusi, unaongea maneno yasiyofaa, kuwa self-made millionaire katika maisha yako itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa. Sababu gani? Hao watu wanaokuzunguka ndio watakao kufanya wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Sababu gani mpaka nasema hivyo? Unaweza ukaanzisha biashara, lakini watu ambao wamekuzunguka wote wamekuchukia, unawatukana. Unafikiri nani ambaye atakuja kununua katika eneo ambalo unafanyia biashara? Kwa hiyo hapo inakubidi wewe uwe mnyenyekevu kwa wateja wako. Inakubidi uwe mnyenyekevu kwa jamii inayokuzunguka wewe. Ukiweza kuwa mnyenyekevu, utaweza kupendwa na watu wote katika jamii ambayo unaishi au katika eneo ambayo unaishi, na hivyo ndivyo itakusababisha wewe uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia hii siri ya 9, kuwa mnyenyekevu kwa watu. Heshimu watu wote. Ndugu yangu, ili uweze kuwa self-made millionaire unatakiwa uwe na heshima. Uheshimu watu wengine. Ngoja kwa nikwambie, watu wote ambao unawafahamu wenye mafanikio duniani, wenye mafanikio makubwa duniani, siri ambayo ni yao ni kubwa sana, kuta ni watu ambao wanaheshima sana, wanaheshimu watu wengine sana. Sio ajabu leo unaweza ukapata nafasi ukaja ukakutana labda na Mo ukakuta na heshima, yani vile ambavyo unavyozani kusema labda Mo labda huenda akawa na dharau, huenda labda akikuona wewe hata akakudharau, labda akakutemea hata mate, lakini unakuta ni mtu ambaye ana heshima sana isivyo vya kawaida, anaheshimu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uweze kuwa self-made millionaire unatakiwa uheshimu watu wote katika maisha yako. Watu ambao wanakuzunguka, jamii inayokuzunguka inabidi uheshimu. Watu wote ambao wenye mafanikio ndugu yangu wanaheshima sana na wanaheshimu watu wengine, wanaheshimu wafanyakazi wao. Labda huyo mtu ambaye labda unayosema labda huyu mbona huyu ana mafanikio lakini ana heshima, huenda hizo mali alizo amepata kwa njia zisizo halali. Ila kwa yule mtu ambaye amepambana, anajua hustle mpaka akaweza kufanikiwa, anajua kusema asingeweza kufanikiwa pasipo watu. Kwa hiyo anaheshimu sana watu. Ila ukiona mtu ambaye anakuta anadharau sana lakini ana fedha, ujue huenda huyo mtu fedha hizo amepata kwa njia zisizo halali. Ila kwa yule mtu ambaye amepata hizo fedha kwa njia za halali kabisa, au watu wanakuwa ni wanaheshima bara sana. Yaani unakuta mtu ana heshima kiasi kwamba ukienda na kunyenyekea utasema wewe ndo bosi, kumbe wewe ni mtu wa kawaida sana, ni mtu ambaye maskini, lakini unakuta anakuheshimu, anakunyenyekea. Kwa hiyo ili uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unaheshimu watu wote, heshimu jamii iliyokuzunguka, heshimu kila mtu ambaye utakutana naye katika maisha yako. Maana yake usimdharau mtu yeyote, kwa maana huwezi jua fedha, hata uweze kuwa na mafanikio kiasi gani, lakini pasipo watu, yani mwisho wa siku utakuja utakufa, au watu ambao ulikuwa unawadharau ndio watakubidi uende kwa kuzike. Na mwisho wa siku, siku hazitabiriki. Leo unaweza ukawa nacho, leo unaweza ukawa na fedha, leo unaweza ukawa tajiri, lakini mwisho wa siku ukafilisika, ukawa maskini. Na huyo mtu ambaye ulikuwa unamdharau, labda ambaye ulimuonyeshea dharau fulani, yeye ndo akaweza kufanikiwa katika maisha yako, na wewe ukahitajika uende kumuomba huyo msaada ili aweze kukusaidia. Kwa sasa utawezaje kwenda kumuomba msaada wakati ulimdharau? Kwa hiyo inakubidi uwe mnyenyekevu na heshimu kila mtu ambaye unakutana naye katika maisha yako. Kwa hiyo muheshimu kila mtu katika maisha yako ili uweze kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa self-made millionaire pasipo watu.
Maanake watu ndio wanaweza kukusababishia wewe ukafanikiwa au usifanikiwe. Maanake kila kitu ambacho unachokifanya duniani kinategemea sana watu. Maanake unaweza ukaanzisha biashara pasipo kuja mteja, hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukawa self-made millionaire, kwa maanake vitu vitakuuzia, hauwezi ukanunua vitu wewe. Kwa hiyo inakubidi uwe na heshima, heshimu kila mtu katika maisha yako, kwa sababu hao watu ndio wanaweza kufanya ukafanikiwa au usifanikiwe. Hasa kwa wale watu ambao wanahitaji uwe mfanyabiashara. Kwanza kitu chochote ambacho unahitaji kufanikiwa, kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, anza kwanza kuheshimu kila mtu katika maisha yako na utaanza kuona mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo nakupa kazi ndugu yangu, jaribu kuyazingatia mambo niliyoongea kuanzia episode ya kwanza mpaka hii episode ya 3, lakini tutaendelea na episode ya 4, ya 5 mpaka tutapoweza kumaliza siri za mafanikio. Kwa hiyo jaribu kuzingatia hizi siri na uweze kuzitumia katika maisha yako, manake ukitazama video hii pasipo kwenda kuzitumia hizo siri hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukizichukua hizi siri na ukaanza kuziapply katika maisha yako na kuhakikishia, utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako na utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kuwa na imani kama utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Self-made millionaire wote ukiwasikiliza nakwambia, kwanza unatakiwa wewe mwenyewe uamini kusema mimi nitaweza kufanikiwa katika maisha yangu. Pasipo wewe kuamini itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa na kuweza kuwa milionea katika maisha yako. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe uamini, wewe mwenyewe ujiamini. Kitu cha kwanza katika maisha ili uweze kufanikiwa katika kitu chochote inakubidi uamini kwanza wewe. Amini katika hicho kitu, kusema hichi kitu kitaweza katokea, hichi kitu kinaweza kika happen katika maisha yangu. Kwa hiyo ukiweza kuamini itakuwa ni swala rahisi sana kwa hicho kitu kwanza kutokea katika maisha yako, na wewe sasa kuanza kukipambania hicho kitu. Sababu gani? Wewe hicho kitu unakiamini kusema hichi kitu kitaweza katokea katika maisha yangu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uamini kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, mimi nitafanikiwa katika maisha yangu. Ukiweza kuamini itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kufanikiwa, lakini ukiwa ni mtu ambaye huamini na kweli hautoweza kufanikiwa. Sababu gani? Wewe mwenyewe hicho kitu hujakiamini. Anatakiwa uamini kwanza wewe, sio watu ambao wanakuzunguka waamini kusema wewe jamaa utakuja kuwa milionea. Lakini wewe kama uamini hautoweza kuja kuwa milionea. Unatakiwa na wewe uamini kusema mimi kweli nitakuja kuwa milionea, na ukaanza kupambana katika maisha yako na kuhakikishia kweli utaweza kuwa self-made millionaire. Self-made millionaire wote wanakuwa na imani kusema wataweza kufanikiwa katika maisha yao. Kama anaanzisha biashara wanakuwa na imani kusema hii biashara itafanikiwa. Wanafanya kitu chochote, wanafungua kiwanda na wanakuwa na imani kusema hichi kiwanda kitaniletea mafanikio makubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa hiyo kuanza kukipambania hicho kitu kwa nguvu zako zote. Kwa sababu gani? Unaamini kusema hicho kitu kitatokea. Na pindi ambapo utapitia wakati mgumu, lakini wewe kusema utakuwa unakuwa na imani, kwa hiyo hautachoka kukiendelea kukipambania. Kwa sababu gani? Unaamini kusema hichi kitu kitatokea katika maisha yangu. Kwa hiyo ili uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unakuwa na imani katika hicho kitu ambacho unakifanya, kusema hichi kitu kweli kitaweza kanipa mafanikio katika maisha yangu. Pasipo wewe kuwa na imani kusema utaweza kufanikiwa katika maisha yako, hautoweza kweli kufanikiwa katika maisha yako na utaendelea kuishi katika maisha ambayo unaishi saizi. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa ili uweze kuwa self-made millionaire, hakikisha kwamba unakuwa una imani tosha kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu. Ukiweza kuwa na imani, kwa hiyo hapo ndo utaanza kupambania sasa malengo yako. Bila imani hakuna kitu ambacho kitaweza kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani ya kutosha katika maisha yako ili uweze kufanikiwa. Self-made millionaire wote wanakuwa na imani ya kutosha katika biashara zao. Wanaanzisha biashara anakuwa na imani kusema hii biashara itafanikiwa. Anafanya kitu fulani anakuwa na imani kusema hichi kitu kitaniletea mafanikio makubwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa sana kama utaweza kufanikiwa katika maisha yako, na kweli utafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia hiyo siri ya 11, kuwa na imani kusema kwamba utakuja kufanikiwa katika maisha yako. Muombe Mwenyezi Mungu sana katika maisha yako. Hili ni jambo la msingi sana na ni jambo la kwanza kabisa. Kabla hivyo mambo yote hayo, kabla ya kuwa na malengo, kabla ya kufanya kitu chochote katika maisha yako, unatakiwa umuombe kwanza Mwenyezi Mungu akuonyeshe ni kitu gani sahihi cha wewe kufanya. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yako, ndipo utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu usipochukua hatua hautoweza kweli kuwa self-made millionaire. Unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu na fanya kazi kwa bidii, utaweza kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu na
Pia fanya kazi kwa bidii, manake Mwenyezi Mungu ndio muumba wa mbingu na nchi, ndio ambaye amenifanya mimi leo niwe na afya bora na niweze kuongea na wewe, ndio aliyekufanya wewe una afya tele kabisa na mzima wa afya, unaweza kunisikiliza saa hizi. Kwa hiyo unatakiwa umuombe sana Mwenyezi Mungu azidi kukubariki katika maisha yako, azidi kukufungulia milango ya mafanikio katika maisha yako, ndipo utaweza kuwa self-made millionaire. Ukisikiliza self-made millionaire wote, jambo ambalo anasisitiza sana ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yako, maana yeye ndio ambaye atakufanya wewe ufanikiwe au usifanikiwe. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu kila siku. Acha kuamini katika njia za shortcut, acha kupenda kwenda kuwanga ili uweze kufanikiwa. Muamini Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii na utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kuwa self-made millionaire, hakikisha kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu kusema utakuja kufanikiwa katika maisha yako. Maana yeye ndio mweza wa kila kitu katika dunia hii. Ndio ambaye amekufanya wewe leo umekuwa ni mzima mpaka leo, una afya bora. Ndio ambaye amenifanya mimi leo ni mzima kabisa na afya bora. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yako na utaweza kuwa self-made millionaire. Fanya kazi kwa bidii. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Wanashindwa kufanya kazi kwa bidii. Unakuta mtu anakesha anaomba kwa Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia aweze kuwa self-made millionaire au aweze kufanikiwa katika maisha yake, lakini hataki kufanya kazi kwa bidii. Na hapo hapo ukienda katika Biblia imesema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo utajikuta hapo hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu sana na ufanye kazi kwa bidii katika maisha yako na utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Ila ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana, yani haupendi kufanya kazi kwa bidii, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa upende kufanya kazi kwa bidii. Self-made millionaire wote wanafanya kazi kwa bidii kila siku katika maisha yao. Kwa sababu gani? Unakuta wewe unafanya kazi masaa 12, unakuta self-made millionaire ambaye anatafuta anayohitaji awe self-made millionaire, unakuta anafanya kazi mpaka masaa 24. Kwa hiyo inahitajika na wewe ili uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako, inahitajika ufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi isivyo vya kawaida. Fanya kazi hata kama ulikuwa umezoea kufanya kazi masaa 4, ongeza, fanya kazi hata masaa 10 kwa siku, ndipo utaweza kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ili uweze kuondoa umaskini katika maisha yako, inahitajika ujitese. Kuna wakati inahitajika ujitese sana, ndipo utaweza kuondoa umaskini. Ila ukiwa unapenda haupendi kwanza kujitesa, itakuwa ni swala la gumu sana kwa kuondokana na umaskini, na itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Kwa hiyo penda sana kufanya kazi kwa bidii. Kama ni mfanyakazi, fanya kazi kwa bidii. Mwisho wa siku utakuja kuona matunda ya bidii zako ambazo ulikuwa unafanya kazi kwa bidii, na ndipo utaweza kuwa self-made millionaire. Watu wote ambao wana mafanikio leo hii, ambao unaona wana mafanikio makubwa, mfano wakina Mo na wengineo wengi sana, wakina Jeff Bezos, wakina Warren Buffett, ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo ili na wewe uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unakuwa unafanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii kila siku katika maisha yako, na mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio makubwa katika maisha yako. Muombe na muombe Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yako. Usikate tamaa, na hautakiwi kabisa kukata tamaa. Self-made millionaire wote ni watu ambao hawakati tamaa katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kufanikiwa ni process ndefu, kwa hiyo unakuta inachukua muda mwingi sana mpaka mtu aweze kufanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo ya kupasa usikate tamaa. Huenda unafanya labda kitu unaona umekifanya hicho kitu ndani ya mwaka hauoni matokeo yoyote. Kwa hiyo wewe kitu ambacho kinakupasa wewe hautakiwi ukate tamaa katika hicho kitu ambacho unakifanya. Endelea kukifanya, endelea kukifanya. Mwisho wa siku utaanza kupata matokeo, utapata matokeo makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi sana usikate tamaa katika kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako. Self-made millionaire wote na watu wote ambao wana mafanikio ambayo wewe unayatazama mpaka unasema unajifunza, unatamani nayo siku moja uweze kuwa na mafanikio hayo, hautakiwi ukate tamaa. Ukiwauliza na wenyewe atakwambia kwamba hautakiwi ukate tamaa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo unavifanya na kitu ukiwa unakifanya kwa mara ya kwanza, kile kitu kinakuwa hakifanyi kazi ipasavyo. Huenda labda unafanya biashara, unakuta biashara umeanza kufanya kwa mara ya kwanza, unakuta haupati wateja, biashara haiendi, lakini wewe ya kupasa usikate tamaa katika hiyo biashara. Endelea kuifanya, endelea kuifanya, watu watazoea. Mwisho wa siku utashangaa unapata wateja wengi sana katika hicho kitu ambacho nakifanya.
Kwa hiyo hautakiwi ukate tamaa, manake mafanikio hayaji kwa siku moja, mafanikio yanachukua muda mwingi sana mpaka mtu anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wewe ya kupasa usikate tamaa katika kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako. Kama unapambania ndoto zako, kama ni mfanyabiashara, kama unafanya kazi yoyote katika maisha yako, kama ni mfanyakazi, hautakiwi ukate tamaa. Manake mafanikio ni long term process, ni process ndefu sana mpaka mtu anaweza kufanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo hautakiwi ukate tamaa. Kwa sababu gani? Ukikata tamaa hautoweza kufanikiwa. Manake ukikata tamaa, ukikubali kata tamaa, manake unapoteza kila kitu katika maisha yako. Kwa hiyo wewe endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, japo mambo ni magumu, endelea kusonga mbele. Mwisho wa siku mambo yatakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hautakiwi ukate tamaa katika maisha yako. Endelea kufanya hicho kitu ambacho unakifanya, endelea kupenda hicho kitu ambacho unakifanya. Mwisho wa siku utaweza kupata mafanikio. Kwa sababu gani? Lazima utapata mafanikio. Hakikisha kwamba haukati tamaa katika kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako. Kwa sababu ukikata tamaa ndipo unakuwa umeruhusu sasa wewe kufeli, maana yake kushindwa. Kwa hiyo hutakiwi ukate tamaa katika maisha yako. Endelea kusonga mbele, usikate tamaa. Mwisho wa siku utaweza kufanikiwa. Self-made millionaire wote ni watu ambao hawakati tamaa katika maisha yao, hawakati tamaa katika ndoto zao. Kwa hiyo hautakiwi ukate tamaa katika maisha yako, na ukiweza kutokata tamaa katika maisha yako utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Hiyo ni siri ya 14. Hakikisha unaizingatia hiyo siri na naenda kuitumia hiyo siri katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Kuwa na uhusiano mzuri na watu waliokuzunguka. Napoongelea mahusiano simaanishi mahusiano labda ya kimapenzi, hapana. Namaanisha kuwa na mahusiano mazuri na watu wote ambao wamekuzunguka katika maisha yako. Kwa sababu gani? Hao watu ambao wamekuzunguka katika maisha yako ndio watakaokufanya wewe uweze kufanikiwa na ndio ambao watakufanya wewe uweze kuwa self-made millionaire. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na mahusiano mazuri na hao watu ambao wamekuzunguka, jamii ambayo imekuzunguka. Kwa sababu gani? Usipokuwa na mahusiano mazuri na jamii ambayo imekuzunguka hautoweza kufanikiwa. Mfano labda unaanzisha biashara na watu ambao wamekuzunguka labda mmekosana nao, kwa hiyo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na mahusiano mazuri na jamii na watu waliokuzunguka wote. Hakikisha kwamba unakuwa na mahusiano mazuri. Usipende kugombana gombana, usipende kutukanana tukanana. Self-made millionaire wote ni watu ambao wanakuwa na mahusiano mazuri na jamii iliyowazunguka. Maanake usipende kumnyonya sana mtu. Kwa hiyo kuwa na mahusiano mazuri na watu wote, na kwa kufanya hivyo utaweza kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hauna mahusiano mazuri na jamii iliyokuzunguka, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa. Sababu gani? Wale watu ndio ambao wanakuwa na maamuzi ya kufanya wewe ufanikiwe au usifanikiwe. Mfano unaweza kuanzisha biashara afu watu wakawa hawaji kununua. Kwa sababu gani? Hauna mahusiano nao mazuri. Kuhakikisha kwamba unakuwa na mahusiano mazuri na kila mtu katika maisha yako, na kwa kufanya hivyo utaweza kuwa self-made millionaire. Kuwa na nidhamu ya muda. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu gani? Wanashindwa kuwa na nidhamu ya muda. Ngoja kwanza nikwambie kitu ndugu yangu, muda huwa haungoji na muda huwa haumngojei mtu, lakini muda unaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo wewe unatakiwa uendelee kukimbizia muda, nenda na muda. Kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako kuwa na muda, yani heshimu sana muda ndugu yangu. Manake sekunde ambayo unaipoteza, saa ambayo unaipoteza kufanya vitu visivyo na msingi, hiyo saa haitakuja kujirudia tena katika maisha yako kamwe, haiwezi kuja kujirudia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaheshimu muda. Muda ndugu yangu haumgoji mtu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapambania, heshimu muda, fanya vitu vyenye msingi, vitu ambavyo vyenye tija kila sekunde, kila saa. Yaani weka ratiba yako kusema bwana, leo baada ya saa fulani nitafanya jambo fulani, baada ya saa fulani nitafanya jambo fulani. Na kwa kufanya hivyo utaweza kuwa mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa sana. Kwa sababu gani? Watu wote ambao wana mafanikio ni watu ambao wanaheshimu sana muda, ni watu ambao wanautunza sana muda. Unaweza kukuta labda umepanga labda mkutane labda saa nane alasiri, unakuta baada ya saa 8 kamili labda mtu yuko ameshafika hapo. Unakuta hapo utaweza kuona kusema kwamba watu wote ambao wenye mafanikio ni watu ambao wanaheshimu muda na ni watu ambao wanatunza muda. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, hakikisha kwamba unaheshimu muda na utunze muda, na muda huwa haumgoji mtu. Kwa hiyo ukishindwa kuheshimu muda ndugu yangu, hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kila siku utasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, lakini hapo nasahau kusema muda unazidi kwenda. Na kitu cha msingi ambacho nitakiwa utambue kwamba dunia hii tunayoishi inaishi kwa muda.
Umelimitiwa kusema wewe utaishi miaka kadhaa, kuona unavyozidi kupoteza muda ndivyo siku zako zinavyozidi kusogea. Mwisho wa siku unashangaa Mwenyezi Mungu anakuhitaji na wakati hujafanya kitu chochote na unakufa na ndoto zako. Kwa hiyo itakupasa uanze kufanya hivi, kutimiza malengo yako sasa, manake muda huwa haungoji. Usisubiri kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Hakikisha kwamba unakuwa na nidhamu na muda. Kama unahitaji kufanya kitu, fanya leo. Usingoje kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho. Kwa hiyo unashangaa unazidi kupoteza muda, mwisho wa siku utaahirisha kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kuwa na nidhamu na muda katika kila kitu ambacho unakifanya. Usikubali upoteze siku nzima kufanya vitu visivyokuwa na msingi. Fanya vitu ambavyo vina tija, ambavyo vitaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hakikisha unazingatia siri kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, na hii ni siri kubwa sana ya watu wenye mafanikio. Na itumie hii siri, utaweza kuona mabadiliko katika maisha yako. Amini kama utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Imani ni kitu cha msingi sana katika maisha. Ndugu yangu, pasipo imani hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Ndio maana nasema vile kile kitu ambacho nakiamini katika maisha yako ndio utakuwa uhalisia wako. Manake ukiamini kusema mimi sitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, na kweli hata ufanyeje hautakuja kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Lakini ukiamini kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, yani hata ufanyeje lazima utakuja ipo siku kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu. Self made millionaire wote wanakuwa na imani kubwa kusema kama watakuja kufanikiwa katika maisha yao. Huenda labda anaanzisha biashara, unakuta anakuwa na imani kusema hii biashara ninayoanzisha itafanikiwa na itafika mbali kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa sana kusema utafanikiwa katika maisha yako. Lakini usipokuwa na imani, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Hata ukienda katika swala zima ya Biblia, wanasema imani ni kitu cha msingi sana. Manake pasipo imani hata mtu akiwa anakuombea kama wewe uamini kusema naweza kupona, hautoweza kupona. Hivyo hivyo katika swala zima la mafanikio katika maisha, usipokuwa na imani wewe mwenyewe kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, na kweli hautakuja kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo jiamini kusema utakuja kufanikiwa na jikubali wewe kama wewe kusema bwana, mimi nipo kweli katika hali hii, lakini naamini ipo siku nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu na nitaweza kuwa self made millionaire katika maisha yangu. Lakini ukafanya kazi kwa bidii, lazima utakuja kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa sana kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu. Imani ndugu yangu ni kitu cha msingi sana, ni nyenzo kubwa sana ya mafanikio katika maisha yako. Pasipokuwa na imani, usipokuwa na imani kusema nitafanikiwa katika maisha yangu, hata ufanyeje ndugu yangu, hautoweza kuja kufanikiwa katika maisha yako. Kile unachokiamini ndio utakuja kuwa uhalisia wako. Kwa hiyo ukiamini kusema mimi nitakuwa mwizi, na kweli utakuja kuwa mwizi. Ukiamini kusema mimi nitakuja kuwa milionea, na kweli utakuja kuwa milionea. Ukiamini kusema mimi nitakuja kweli kuja kuwa bilionea, na ukafanya kwa bidii, na kweli utakuja kuweza kuwa bilionea. Kwa hiyo unatakiwa na imani kubwa sana kusema kwamba utafanikiwa katika maisha yako. Na ile imani ndio ambayo itakuforce wewe ufanye sasa, ujifunze sana vitu gani vya msingi uvizingatie ili uweze kufika hapo ambapo unapaamini kusema unahitaji upafikie siku za usoni au baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa sana kusema nitakuja kufanikiwa, na jikubali wewe kama wewe kusema utakuja kufanikiwa katika maisha yako na utaweza kuwa self made millionaire. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu, utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hakikisha unazingatia siri hii ili uweze kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Jiamini, amini kama utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Imani ni kitu cha msingi sana. Pasipo imani ndugu yangu, hautoweza kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa na imani kubwa kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, najikubali wewe kama wewe. Kuwa mvumilivu. Ndugu yangu, katika kuelekea katika swala zima la mafanikio utapitia process nyingi sana. Kuna wakati utakatishwa tamaa, kuna wakati watu watakubeza, watakuona unachokifanya hakitaweza kufanikiwa. Kuna wakati na wewe mwenyewe utahitaji ukate tamaa, lakini kitu cha msingi katika kuelekea mafanikio inahitajika wewe uwe mvumilivu. Manake mafanikio hayaji kwa siku moja tu. Manake umelala maskini, kesho ukategemea unahitaji uamke uwe tajiri. Kwa hiyo ndugu yangu, mafanikio yanajenga kwa, unakuta hata kwa miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo inahitajika wewe uwe mvumilivu katika maisha yako, naendelea kubaki katika kile kitu ambacho unakiamini katika maisha yako. Kwa hiyo unahitajika uwe mvumilivu. Pasipo uvumilivu ndugu yangu, hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Mafanikio hayaji haraka kama unavyofikiria. Mafanikio yanakuja taratibu, maana yake ni process.
Ni process ndefu sana mpaka mtu aweze kufanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo unahitajika wewe uwe mvumilivu. Vumilia. Kuna nyakati nyingi ambazo utapitia katika maisha yako, kuna nyakati ambazo utakatishwa tamaa na watu, kuna nyakati zingine ambazo watu watakubeza. Unatakiwa uendelee kuwa mvumilivu katika maisha yako. Na kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ule uvumilivu mwisho wa siku utaona matunda ya wewe kuvumilia. Kama anavyosema wahenga walivyokwisha kusema kwamba mvumilivu hula mbivu. Kuhakikisha kwamba unavumilia nyakati ambazo utakuwa unazipitia katika maisha yako unapokuwa katika process ya kuelekea katika swala zima la mafanikio. Na kipindi unaposema kwamba ukiona giza limekolea sana, ujue kama kuna karibia kukucha. Kwa hiyo utapitia misukosuko mingi, utapitia changamoto nyingi, mwisho wa siku utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo hautakiwi ukate tamaa, kuwa mvumilivu katika maisha yako. Endelea kuvumilia na endelea kubaki katika kitu ambacho unakiamini. Mwisho wa siku utaweza kuona matunda ya kile kitu ambacho ulikuwa unakiamini. Kwa hiyo kuwa mvumilivu katika maisha yako. Pasipo uvumilivu hautaweza kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa mvumilivu, endelea kuamini katika kile kitu ambacho unakiamini katika maisha yako kwamba hichi kitu kitaweza kunipa mafanikio, na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa. Ila uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Kwa hakikisha unazingatia siri hii na anza kuitumia sasa katika maisha yako. Kuwa mvumilivu katika hicho kitu ambacho unakifanya, mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio. Mafanikio unakuta yanaweza kuanza kuonekana labda hata baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili, lakini mafanikio yale yanakuwa ni ya kudumu, ni mafanikio ya muda mrefu. Lakini ukihitaji mafanikio ya kulala na kuamka, hayo mafanikio kwanza yanaweza kuwa ni njia za shortcut, lakini pia zile njia zina madhara yake mengi sana. Unakuta mwisho wa siku mtu amekufa, unasababisha mambo makubwa sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba penda sana mafanikio ya halali na kuwa mvumilivu. Maanake mafanikio ya halali hayaji kwa usiku mmoja tu. Mtu amelala maskini, kesho anategemea amke awe tajiri. Hapana, yanatengenezwa kwa miaka mingi, yanatengenezwa kwa mwaka, kwa mwaka mmoja, kwa miezi mingapi, ndipo mtu anaanza kuona mafanikio kidogo katika maisha yake. Kwa hakikisha kwamba unakuwa mvumilivu katika kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako, na ukizingatia siri hii na ukaanza kuitumia katika maisha yako, utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kuwa mwaminifu na mkweli. Ndugu yangu, pasipo uaminifu, ndugu yangu, watu hawataweza kukuamini na kuja kufanya biashara na wewe, maanake usipokuwa mwaminifu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa mwaminifu na mkweli katika watu ambao wamekuzunguka, maanake wale watu ambao wamekuzunguka ndio ambao watakufanya wewe uwe milionea au uwe tajiri au usiweze kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Usipokuwa mwaminifu, watu watashindwa kukuamini na kuja kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu. Nyenzo kubwa sana ya self-made millionaire wote ni kwamba unahitajika uwe mwaminifu kwa jamii iliyokuzunguka. Maanake watu wakuamini kusema huyu mtu bana ni mwaminifu. Na ukiweza kuaminika katika jamii ambayo inakuzunguka, itakuwa ni rahisi sana kwa watu kuja na kufanya biashara na wewe. Kwa sababu gani? Mtu anaona kwamba huyu jamaa ni mwaminifu sana, kwa sababu hata tukifanya biashara na yeye hawezi kunidhulumu. Kwa hiyo unahitajika uwe mwaminifu kwa watu waliokuzunguka. Pasipo uaminifu, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha msingi sana, ni nyenzo bora sana ya kupata mafanikio katika maisha yako. Usipokuwa mwaminifu, ukiwa tapeli, ukiwa mwizi, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Watu watakuwa na kuogopa kuja kufanya biashara na wewe, kwa sababu wanasema huyu bwana mtu ukienda kufanya naye biashara pesa na kudhulumu. Kwa hiyo utakuta unajitengenezea CV mbaya na hutoweza kamwe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo unahitajika uwe mwaminifu sana kwa watu waliokuzunguka. Maanake uaminifu ni nyenzo kubwa sana ya biashara. Kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, uaminifu ni nyenzo kubwa sana. Kwa hiyo zingatia uwe mwaminifu na mkweli kwa watu waliokuzunguka, na kwa kufanya hivyo utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unazingatia siri, inaanza kuitumia sasa. Start now to use. Anza sasa kuitumia hii siri sasa, na utaweza kuanza kuona mabadiliko fulani katika maisha yako. Kwa hiyo anza kuwa mkweli na mwaminifu kwa watu ambao wamekuzunguka. Kwa kufanya hivyo utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa sababu gani? Watu watakuamini na wataweza kuja kufanya biashara na wewe, sababu anaona mtu ni mwaminifu na ni mkweli. Na pindi ambapo mkiweka promise fulani, ahadi fulani mmewekeana, unakuta unazitimiza kwa wakati, Maana hapo utaendelea kutengeneza connection kubwa sana na watu waliokuzunguka na utaweza kuvutia watu wengi sana kuhitaji kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo unahitajika uwe mwaminifu na mkweli katika biashara zako, au kama ni mtu ambaye unahitaji mafanikio, hakikisha kwanza unakuwa mwaminifu na mkweli, watu wataweza kukuamini na wataanza kukuingiza katika madili tofauti tofauti katika maisha yako ambayo itakufanya wewe uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Zingatia siri na anza kuitumia sasa. Jifunze kuongeza kipato chako. Ukishindwa ndugu yangu kuongeza kipato chako, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa na kuweza kuwa self-made millionaire. Hebu assume kwamba labda kwa mwezi labda unalipwa labda shilingi 300,000, lakini ukawa unatumia yote 300,000. Utakuta hapo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa na kutoka katika umaskini. Kwa hiyo inakubidi ujifunze kuongeza kipato chako. Kama unapata shilingi 300,000, jimanage basi hata kwa miezi minne mitano, weka katika ile 300,000, labda wewe unatumia labda 200,000, 100,000 ile jiwekee akiba na uanzishe sehemu nyingine ambayo itakwenda kwenye inayo itaweza kukuongezea wewe kipato. Maanake ukaenda labda ukawekeza labda kwa kufungua biashara fulani, maanake ile itakuwa imeongezeka, maanake 300,000 na ambayo utakuwa unaingiza kwenye biashara, maanake utakuwa umeshaweza kuongeza nini kipato chako. Kwa hiyo ili uweze kuwa self-made millionaire ndugu yangu katika maisha yako, inakubidi ujifunze kuongeza kipato chako. Ukishindwa kuongeza kipato chako ndugu yangu, utabaki hapo hapo na hutoweza kuwa self-made millionaire. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuongeza kipato chako. Kama ni mfanyakazi, jaribu kuwekeza na sehemu zingine tofauti tofauti ili uweze kuongeza kipato chako. Mfano labda unalipa labda 500,000, 600,000, kwa hiyo nenda kawekeze fedha nyingine ambayo inabaki, nenda kawekeze. Anzisha biashara fulani au anza kufanya kitu fulani ambacho itakuwa kinakusaidia na kukuingizia fedha. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuongeza kipato chako. Ukishindwa ndugu yangu, hapo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuwa self-made millionaire. Maanake self-made millionaire wote ni watu ambao wanajifunza kuongeza vipato vyao. Unakuta mfano labda Mo amewekeza katika sehemu tofauti tofauti. Amewekeza labda katika juisi, amewekeza labda katika nguo. Maanake amejifunza kuongeza kipato chake na kila siku anaendelea kuwekeza sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ili uweze kuwa self-made millionaire, hakikisha kwamba unajifunza kuongeza kipato chako. Na ukiweza kuongeza kipato chako ndugu yangu, na kuhakikishia utaweza kuwa self-made millionaire. Unaweza kuongeza kipato chako kwa kupitia labda kujenga nyumba ukapangisha, kujenga frame ukapangisha watu wanafanyia biashara au kufungua biashara fulani. Na hapo utakuwa umeweza tayari kuongeza kipato chako. Mfano labda ni mfanyakazi unalipwa mshahara na ukaenda kujenga nyumba, manake mwisho wa mwezi utakuwa unapokea nyumba na mwisho wa mwezi unakuwa unapokea mshahara wako, manake tayari umeongeza kipato chako. Na ukaendelea kufanya hivyo hivyo hivyo, baada ya muda fulani ndugu yangu nakuhakikishia utaweza kuwa self-made millionaire. Jifunze ni vitu gani hupaswi kuvifanya. Watu wengi unakuta anaanzisha biashara lakini hajui vitu gani hapaswi kuvifanya, na mwisho wa siku anashangaa biashara ile inakufa. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze ni vitu gani wewe hupaswi kuvifanya. Inaweza kuwa ni mfanyabiashara, lakini kuna vitu ambavyo ukiwa labda ni mfanyabiashara hupaswi kuvifanya. Mfano labda kula faida yote. Faida ambayo unapata labda umeuza labda umepata faida ya shilingi 200,000 na kula yote faida. Maana hivyo hicho ni kitu ambacho hupaswi kukifanya ukiwa ni mfanyabiashara. Kwa hivyo hivyo katika biashara yoyote ambayo unaifanya, kuna vitu ambavyo hupaswi kuvifanya ukiwa unafanya hiyo biashara. Mfano labda kula mtaji au kutumia fedha ovyo. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze ni vitu gani ambavyo hupaswi kuvifanya katika hicho kitu ambacho wewe unakifanya. Inaweza kuwa ni biashara au kitu chochote au umewekeza sehemu fulani. Kuna vitu ambavyo wewe hupaswi kuvifanya, na ukivifanya hivyo vitu huenda vikasababisha biashara yako ikafa au hicho kitu ambacho unakifanya kikafa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajifunza ni vitu gani ambavyo wewe hupaswi kuvifanya kabisa katika maisha yako. Na ukiweza kujifunza vitu ambavyo wewe hupaswi kuvifanya, itakuwa ni rahisi sana kwa kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Utaweza kwenda kusonga mbele tu. Mfano labda ukajifunza labda katika biashara sipaswi kula faida yote. Kwa hiyo utaweza kutambua kusema basi nikipata labda faida ya shilingi 200,000 nakuwa natumia labda shilingi 100,000, lakini ile faida iliyobaki ya shilingi 200,000 naenda kuongeza biashara yangu, naenda kuitanua biashara yangu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndugu yangu utaweza kuona hapo, utaweza kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo kwa kupitia kujifunza vitu gani ambavyo hupaswi kuvifanya katika hiyo biashara, utaweza kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Sababu unakuwa ile fedha unatambua sasa hichi kitu sipaswi kufanya. Kwa hiyo nikifanya hivi nitaweza kuongeza kipato changu na nitaweza kutanua biashara na mwisho wa siku nitaweza kuongeza biashara nyingine. Kwa hiyo utajikuta hapo utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa hautambui ni miko gani ya biashara ambao ni vitu gani ambavyo katika biashara hupaswi kuvifanya, kwa hiyo itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa. Kwa hiyo utajikuta unaendelea kurudia makosa yale yale kwa vile ulikuwa hutambui ni kitu hichi kwamba hichi kitu sipaswi kukifanya kabisa katika biashara.
Na unaweza ukauliza, labda mfano unataka uanzishe biashara ya nguo, unaweza ukauliza watu ambao wanafanya biashara ya nguo, hivi ni kitu gani ambacho ukifanya katika biashara ya nguo biashara yako inaweza ikafa? Kwa hiyo ataenda kukuelekeza bwana, ukifanya 1 2 3 inaweza ikahatarisha biashara yako. Kwa hiyo kitu ambacho inakubidi wewe ukifanya ni kuacha hicho kitu kukifanya, na utaweza kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia hii siri na nenda kaitumie katika maisha yako na utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Epuka sana watu ambao wanakatisha tamaa katika maisha yako. Ndugu yangu, kuna watu ambao wameumbwa kuwakatisha tamaa watu wengine. Kwa hiyo inatakiwa watu waepuke sana. Kwa sababu gani? Unakuta labda unahitaji kuanzisha biashara fulani, mtu anakuja anakuambia bwana, hiyo biashara hauwezi ukafanikiwa, na anakupa mifano ya watu ambao wameshindwa kufanikiwa katika hiyo biashara. Ndugu yangu, ngoja kwani nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia hii. Ukijifunza hicho kitu na ukatumia nguvu kubwa sana kukifanya, utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia hii. Kama unahitaji uanzishe biashara fulani, anzisha. Maana yake hiyo biashara kuna watu ambao wamefanikiwa katika hiyo biashara. Unaweza ukaenda ukawauliza, bwana, mmefanyaje mpaka ukaweza kufanikiwa katika hiyo biashara? Kwa hiyo kuna watu ambao wameumbwa kuwakatisha tamaa watu wengine. Kwa hiyo watu inabidi waepuke sana katika maisha yao. Kwa sababu gani? Wataweza kurudisha nyuma. Watu wengi wanaogopa, unakuta mtu anahitaji kuanzisha biashara fulani, anaenda kumuuliza mtu ambaye yeye ameumbiwa tu kukatisha tamaa. Bwana, nataka nianzishe biashara fulani. Nakwambia bwana, hiyo biashara haiwezi kufanikiwa. Unless wewe umeamini kusema hii biashara mimi nahitaji kuifanya, nenda anza kuifanya hiyo biashara. Usianze kumwambia mtu ambaye unaona huyu mtu bwana ananikatisha tamaa, hawezi akakutia moyo. Kwa hiyo nenda wewe kaifanya hiyo biashara. Na dawa sahihi yao watu ambao wanakatisha tamaa katika kila kitu ambacho nakifanya au kila kitu ambacho ukimwambia, unatakiwa usimwambie vitu vyako vyote kuhusiana na swala zima labda ya biashara. Bwana, mimi nataka kuanzisha biashara fulani, usio unamwambia. Kaa kimya bwana, mkikutana piga naye story tu za kawaida, maana yake usimchukie, usionyeshe kama una hasira naye, hapana. Lakini ukikutana naye piga naye tu story za kawaida, ongea naye vitu vingine vya kawaida, sio mambo yako ya msingi sana, labda masuala mazima ya fedha. Kwa hiyo usipende sana kuongelea hivyo vitu ukiwa na mtu kama huyo wa design kama huyo mtu ambaye anakatisha tamaa kila siku katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kulizingatia. Kwa hiyo hao watu waepuke sana, maanake hautoweza kufanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho utahitaji kufanya anakuwa ni mtu wa kwanza kukupa mifano ya watu ambao wameshindwa kufanikiwa katika ile eneo, wakati kuna watu ambao wamefanikiwa katika hiyo biashara ambayo unahitaji kuifanya. Kwa hiyo wewe hautakiwi ukate tamaa na usikubali sana mtu akakujaji kitu ambacho unahitaji ukifanye, kusema kama kitaweza kufanikiwa. Kila kitu ndugu yangu kinaweza kufanikiwa katika dunia hii, unless kama umekiamini na ukatumia nguvu zako kubwa sana kujifunza, kutafuta maarifa mapya kila siku, utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo waepuke sana watu ambao wanakukatisha tamaa, kusema hichi kitu hakiwezi kafanikiwa, hii biashara angalia fulani alidondoka, fulani alishindwa, fulani alishindwa, pili biashara ni ngumu sana, kupata wateja ni ngumu sana. Hakuna kitu kirahisi kwanza katika dunia hii, kila kitu ni kigumu. Yaani kila kitu ni kigumu sana, hata kula kwenyewe ni kugumu. Kwa hiyo kila kitu duniani ni kigumu sana kukifanya. Kwa hiyo wewe unahitajika ujipe moyo na amini katika hicho kitu, nafanya kwa bidii, utaweza kuona mafanikio tu. Mbona kuna watu ambao wamefanikiwa katika hiyo biashara ambayo unahitaji uifanye. Kwa hiyo anza kuifanya, nenda kawaulize watu wamefanikiwaje katika hiyo biashara, ni vitu gani upaswi kuvifanya, na jifunze mambo mengi kupitia wao. Utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako na utaweza kuwa self-made millionaire. Hakikisha unazingatia siri hii na unaenda kuitumia ipasavyo katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Jitahidi sana kuepuka watu ambao wanakukatisha tamaa katika maisha yako. Sio unasema bwana mimi nawaepuka, siongei nao, nakosana nao, hapana. Unaweza ukawa ukikutana nao ongea naye vitu vya kawaida sana, lakini usiongelee masuala yako mazima ya fedha. Maana unaona huyu mtu hata nikimwambia hawezi akaniongezea kitu chochote zaidi tu atanikatisha tamaa kusema hichi kitu hakiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wewe endelea kuifanya hicho kitu na usipende sana kuongelea masuala yako ya kifedha, au unahitaji kuanzisha biashara fulani, usipende kuongelea mbele ya mtu huyo, maana yake atakatisha tu tamaa. Zingatia siri na nenda kaitumia. Chukua hatua ndugu yangu. Self-made millionaire wote ni watu ambao wanakuwa ni wepesi sana kuchukua hatua. Pindi anapokuwa na wazo au pindi anapokuwa na ndoto fulani, anahitaji kuna kitu anachohitaji kukifanya, anakuwa ni mtu mwepesi sana kuchukua hatua. Ukiwa ni mtu ambaye ni mzito sana kuchukua hatua, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa kufanikiwa na kuweza kuwa self-made millionaire. Kwa inahitajika pindi ambapo unapata wazo fulani au pindi ambapo unahitaji kufanya kitu jambo fulani, uwe mwepesi sana kuchukua hatua. Labda mtu unahitaji kuanzisha biashara,
Kuwa mwepesi sana kuchukua hatua. Usiseme kusema nitaanza kesho. Mwisho wa siku utasema kesho, kesho, kesho. Mwisho wa siku mwaka umeisha. Kwa hiyo ndugu yangu, inabidi uwe mwepesi sana kuchukua hatua. Anza kidogo. Anza na hicho hicho kidogo ambacho ulicho nacho. Kwa hiyo unahitajika uwe mwepesi sana kuchukua hatua. Self-made millionaire wote ni watu ambao ni wepesi sana kuchukua hatua pindi ambapo wanapata wazo fulani au pindi ambapo anakuwa na ndoto fulani anahitaji kuitimiza. Kwa hiyo unahitajika uwe ni mtu mwepesi sana kuchukua hatua katika mambo yako ambayo unahitaji kuyafanya. Ukiweza kuwa ni mtu mwepesi sana kuchukua hatua, itakuwa ni swala rahisi sana kwa hiyo kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Utakuwa ukipata wazo unalifanyia kazi haraka lile wazo, na lile wazo linaanza kukuletea mafanikio, na pindi tena litakuja wazo lingine tena utalichukulia tena hatua. Kwa hiyo hapo utaweza kuona kwamba utaweza kuweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni mzito sana kuchukua hatua katika mawazo yako, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa na kuweza kubadilisha maisha yako. Inabidi uwe ni mtu mwepesi sana kuchukua hatua katika mawazo yako au katika kitu ambacho unahitaji ukifanye katika maisha yako. Unahitaji kujenga nyumba, chukua hatua sasa, anza kufanya, anza sasa, anza kidogo, anza na kidogo ambacho ulicho nacho, na utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Zingatia siri hii na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Usijilinganishe na mtu mwingine. Ndugu yangu, self-made millionaire wote ni watu ambao hawapendi kujilinganisha na watu wengine. Ndugu yangu, katika swala zima la mafanikio watu tupo tofauti. Kuna watu ambao wanatumia njia zisizo sahihi ili kupata mafanikio, kuna watu ambao wanatumia njia sahihi ili kupata mafanikio. Kwa hiyo usipende kujilinganisha na mtu yeyote yule katika maisha yako. Sababu gani? Kuna watu wengine unakuta unamuona fulani, labda wewe unataka kuanzisha biashara, unaona fulani ana wateja wengi sana katika biashara yake, lakini unashangaa umeanzisha biashara upate wateja. Kumbe hujui kwamba yule mtu labda alianzisha hiyo biashara labda miaka mitatu, kwa alitengeneza tayari alishaji brand, kwa hiyo anapata wateja, alishaji brand kabisa. Kwa unakuta wewe unaanza tu biashara, unaanza kujilinganisha naye kusema, huenda labda mimi biashara siwezi, huenda hichi kitu bana mimi sikupangiwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye amepangiwa kufanya kitu fulani na mwingine hakupangiwa kufanya hicho kitu. Kila kitu ambacho unahitaji kukifanya katika maisha yako, ukiwekea nguvu na ukaamini kusema hichi kitu kitaweza kufanikiwa katika maisha yangu, kitaweza kunibadilishia maisha yangu, utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo usipende sana kujilinganisha na mtu yeyote yule katika maisha yako. Huwezi jua huyo mtu ametumia miaka mingapi kujibrand, kujitengeneza mpaka akaweza kufikia hapo ambapo leo unatamani ungekuwa uweze kupafikia. Kwa hiyo usipende sana kujilinganisha na mtu yeyote yule katika maisha yako. Sababu gani? Ndio maana kwanza yeye akaitwa Juma, wewe ukaitwa Ashura. Kwa ndio hapo tayari kuna utofauti, kusema kwamba wewe na yeye kwanza mpo tofauti. Kwa njia hata za mafanikio huenda zikawa ni tofauti. Kuna watu wengine anaanza biashara miezi mitatu ameshapata mafanikio, lakini baada ya mwaka mmoja ile biashara imekufa. Kuna mwingine anaanza biashara mwaka huu mpaka biashara ipate mafanikio labda baada ya miaka miwili, lakini ile biashara inakuwa ya kudumu mpaka yanakuja kufa. Kwa ndugu yangu, hapo utaweza kuona kwamba kuna utofauti. Utofauti yani upo. Kwa hiyo usipende sana kujilinganisha na mtu yeyote yule katika maisha yako. Wewe upo tofauti na mtu yeyote yule duniani, yani uko tofauti, haujalingana na mtu yeyote yule duniani. Kwa hiyo usipende sana kujilinganisha na mtu yeyote yule katika swala zima la mafanikio, utakata tamaa. Sababu gani? Ukijilinganisha labda umeanzisha labda kitu, unaanzisha labda biashara, unaanza kujilinganisha labda na mtu ambaye amefanikiwa katika hiyo biashara, utaanza kukata tamaa kusema hichi kitu bana mimi na maana siwezi kukifanya, yeye ndo anaweza kukifanya hicho kitu. Lakini kumbe sivyo. Kumbe kila kitu kinahitaji muda ili kiweze kukua, ili kiweze kujibrand chenyewe, ili uweze kuanza sasa kupata mafanikio. Kwa hiyo usipende sana kujilinganisha na mtu yoyote yule katika maisha yako. Zingatia asili na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Focus katika kitu ambacho unakuwa unahitaji kukifanya. Ndugu yangu, self-made millionaire wote ni watu ambao wanakuwa na focus katika kitu ambacho anahitaji kukifanya. Mfano labda sasa hivi anasema nataka nifungue kampuni, anakuwa na focus katika kufungua kampuni mpaka hakikisha ameshakamilisha kufungua kampuni ndipo anaenda katika lengo lingine. Kwa hiyo ukishindwa kuwa na focus katika kitu ambacho unakuwa unakifanya katika maisha yako, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa na kuweza kuwa self-made millionaire. Sababu gani? Unakuta labda kuna mtu anakuwa na malengo labda 10, anataka labda nifungue kampuni, nataka nimiliki gari. Kwa unakuta anaanza lengo labda nataka nifungue kampuni, lakini baada ya kuona ile lengo kama ni ligumu, anaona kama haanzi kupata mafanikio anayohitaji kwa haraka, unakuta anaacha, anasema ngoja sasa nianze kununua gari. Ndugu yangu, huwezi ukapiga ndege wawili kwa jiwe moja, hapana. Lazima jiwe moja itapiga ndege mmoja. Kwa hiyo inabidi ufocus kwanza katika kitu kimoja. Ukishakimaliza hicho kitu ndipo uende katika kitu kingine. Kwa Watu wengi sana wanashindwa kuwa self-made millionaire. Sababu gani? Mtu ana lose focus katika kitu ambacho anakuwa anakifanya. Mfano labda mtu anahitaji kujenga nyumba, lakini hapo hapo anahitaji tena anunue na gari hapo hapo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kamilisha kwanza kitu kimoja ndipo uende katika kitu kingine. Ukiweza kuwa na focus katika maisha yako, itakuwa ni swala rahisi sana kwa kufanikiwa na kuweza kuwa self-made millionaire. Kwa hiyo unatakiwa una focus katika kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako. Ukiamua sasa nataka nijenge nyumba, sasa nataka nifungue kampuni, sasa nataka nifungue biashara, focus kwanza mpaka ukamilishe labda kufungua biashara, ndipo uende katika jambo lingine. Kama unataka kujenga nyumba ndio uende sasa katika kujenga nyumba. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unahamahama, unakuta nataka nijenge nyumba, unaona tena mambo yaende, unahamia tena sehemu nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni swala gumu sana kwa kuweza kuwa self-made millionaire na kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo utajikuta unashindwa kuzitimiza ndoto zako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na focus katika kitu chochote ambacho nakifanya. Ukiweza kuwa na focus kutazama hicho kitu yani mpaka kikamilike, itakuwa ni swala rahisi sana kwa kuweza kuwa self-made millionaire. Usijali kuhusu wakati mgumu ambao utaupitia. Wakati mgumu katika maisha ni jambo la kawaida sana. Huwezi kufanikiwa pasipo kupitia wakati mgumu. Mafanikio ni long term process. Kwa hiyo lazima utapitia wakati mgumu, lakini uende usipoteze focus yako katika kukamilisha hicho kitu. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kufocus tu, japokuwa unapitia wakati mgumu, wewe focus, focus. Mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo usilose focus katika maisha yako. Na zingatia hii siri, nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana.
Kuwa na mtizamo sahihi kuhusiana na swala zima la mafanikio. Ndugu yangu, self-made millionaire wote ni watu ambao walikuwa na mtizamo sahihi kuhusiana na swala zima la mafanikio, na ndio maana mpaka wenyewe wakaweza kufanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo ukiwa na mtizamo usio sahihi kuhusiana na swala zima la mafanikio, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa. Kuna watu ambao wanaamini labda fedha ni chanzo cha maovu yote, labda fedha ni chanzo cha mabaya yote hapa duniani. Hapana ndugu yangu, wapo watu ambao hawana fedha lakini wanafanya maovu, wapo watu ambao hawana fedha lakini wanafanya mabaya. Kuhakikisha kwamba unabadili mtizamo wako kutoka katika mtizamo mbaya kuhusiana na swala zima la mafanikio kwenda kwenye mtizamo mzuri kuhusiana na swala zima la mafanikio, na utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ukiweza kubadili mtizamo wako kuhusiana na swala zima la mafanikio, utaweza kweli kufanikiwa katika maisha yako. Maana ukiamini kusema fedha ni chanzo cha maovu yote, maana hautojituma kutafuta fedha, hautajituma kutafuta mafanikio katika maisha yako. Maana utakuwa unafanya kazi kidogo tu na hautojituma kabisa. Maana hapo hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Maana unaamini kusema fedha ni chanzo cha maovu, labda fedha ni chanzo cha mabaya yote hapa duniani. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mtizamo sahihi kuhusiana na swala zima la mafanikio na utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Amini kusema labda fedha itaweza kubadilisha maisha yako. Na maana yake ukiwa unaamini hivyo utaweza kujituma sana katika kufanya kazi ili uweze kubadilisha hayo maisha yako. Kuhakikisha kwamba unakuwa na mtizamo sahihi. Kama ulikuwa na mtizamo mbaya kuhusiana na swala zima la mafanikio, hakikisha kwamba unabadilisha mtizamo wako na kwenda katika mtizamo mzuri kuhusiana na swala zima la mafanikio. Kwa hiyo hakikisha unazingatia siri hii na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana na mabadiliko makubwa sana. Badilisha mtizamo wako kuhusiana na swala zima la mafanikio. Kama ulikuwa unaamini fedha ni chanzo cha mabaya yote, hakikisha kwamba unabadilisha mtizamo wako na nenda sasa amini kwamba fedha itaweza labda kubadilisha maisha yako na mambo mengineyo mengi. Hakikisha unazingatia hii siri na nenda kaitumie katika maisha yako. Usijali kuhusu maneno ya watu ambao wanakuwa wanaongea juu yako. Labda mfano wanasema kwamba hauwezi kufanikiwa katika hiyo biashara ambayo unaifanya katika hicho kitu ambacho nakifanya. Ndugu yangu, na kitu ambacho ningependa ukitambue kwamba wewe unaweza kujizuia usiseme, ila huwezi kuwazuia watu wengine wasiseme. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa ufanye, wewe endelea kufanya hicho kitu katika maisha yako. Kama unaamini kusema hicho kitu kitaweza kunipa mafanikio katika maisha yangu, wewe endelea kukifanya. Usiwasikilize maneno yao ambayo wanasema. Binadamu ameumbwa anasema. Kwa hiyo huwezi ukamzuia mtu asiseme, ila unaweza wewe ukajizuia usiongee, na matendo au mafanikio yako ndipo mafanikio yako ndio yaongee. Manake wewe usiongee. Kwa hiyo wewe endelea kufocus katika kitu ambacho unakuwa unakifanya. Usianze kubishana bishana bwana anakuambia mtu wewe hicho kitu bwana huwezi kufanikiwa hicho kitu ambacho unakifanya. Wewe mwambie sawa, wewe endelea kufanya hicho kitu, endelea kufanya. Mwisho wa siku mafanikio ndio ambayo yataamua, na Mwenyezi Mungu siku zote wanasema mwenye haki hajawahi kuacha kamwe, yani katika maisha yake. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye haki hajawahi kuachwa na Mwenyezi Mungu. Kwa lazima tu utapata mafanikio katika kitu chochote ambacho unakifanya. Na pia Mwenyezi Mungu pia alishawahi kusema kwamba tafuteni na nyinyi mtapata. Maana kitu ambacho nakitafuta katika maisha yako utakipata. Kwa hiyo wewe usijali maneno ya watu ambao wanasema juu yako.
Usijali maneno ambayo watu wanasema kuhusu hicho kitu ambacho unakifanya. Kuna watu wengi sana wanashindwa kufanya biashara, kuna watu wengi wanafunga biashara zao kwa vile labda watu labda fulani walikuja wakawacheka kusema hizo biashara unazofanya haziwezi kufanikiwa, au hicho kitu ambacho unakifanya kitaweza kukupa mafanikio. Kwa ndugu yangu, unakuta hao watu wakaacha kufanya hivyo vitu, lakini wale watu ambao waliendelea kukifanya, japokuwa watu walikuwa wakiwacheka, japokuwa watu walikuwa wakiwasema, lakini unakuta mwisho wa siku wakaweza kupata mafanikio makubwa sana, mpaka wale watu ambao walikuwa wanawacheka wakawakubali kusema bwana, kumbe hichi kitu kumbe kweli kilikuwa kinaweza kumbe kukupa mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu, jambo la msingi, usijali maneno ya watu ambao wanasema juu yako, au maneno ambayo watu wanasema juu ya hiyo biashara ambayo unaifanya, au juu ya hicho kitu ambacho unakifanya. Wewe endelea kukifanya. Kama wewe umeamini kusema hichi kitu kitaweza kufanikiwa na hichi kitu kitaweza kunipa mafanikio na kitaweza kubadilisha maisha yangu kabisa, endelea kukifanya hicho kitu na utaweza kweli kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi unatakiwa jikubali wewe kama wewe, najiamini katika kitu ambacho nakuwa nakifanya. Naamini mtu mkubwa sana ambao unaweza ukafanya hicho kitu kikafanikiwa au kisifanikiwe ni wewe mwenyewe. Watu wanaweza kusema hiyo biashara itakupa mafanikio, lakini kama wewe usipoamini kusema hii biashara itanipa mafanikio, hautaweza kweli kupata mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa wewe uamini, usijali maneno ya watu, usijali watu gani, vitu gani ambavyo wanasema kuhusiana na kitu ambacho unakuwa unakifanya. Endelea kusonga mbele na mwisho wa siku utaweza kupata mafanikio. Kama unahitaji mafanikio, hakikisha unazingatia siri na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Kuwa na mtandao mkubwa sana wa mawasiliano wa watu ambao wamekuzunguka. Inaweza ikawa ni wafanyabiashara wenzako, kama alivyokwisha kusema kwamba your network is your net worth. Kuhakikisha kwamba unakuwa na mtandao mkubwa sana wa mawasiliano. Yaweza kawa ni wafanyabiashara wenzako au ni jamii fulani au watu fulani ambao labda unawapelekea huduma fulani. Kwa hiyo unahitajika uwe na mawasiliano nao mkubwa, mawasiliano nao makubwa. Kuwa na mtandao mkubwa sana wa mawasiliano na hao watu ambao kwa kufanya hivyo ndugu yangu itakuwa ni rahisi sana kwa kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na mtandao mkubwa sana wa mawasiliano wa watu ambao wamekuzunguka. Inaweza ikawa kama ni wafanyabiashara wenzako au ni jamii fulani ambayo labda wewe unaipelekea huduma, kwa hiyo unahitajika uwe na mawasiliano nao makubwa sana. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Utajenga ukaribu sana hao watu, na pindi hao watu watakapokuwa wanahitaji huduma fulani au wanahitaji kufanya biashara na wewe, mtu wa kwanza kukufikiria itakuwa ni wewe. Kwa sababu gani? Una mawasiliano nao makubwa sana. Kwa hiyo jenga mtandao mkubwa sana na wa watu tofauti tofauti, labda ni wafanyabiashara unafanya biashara hii, kwa hiyo penda sana kutengeneza urafiki na wafanyabiashara wengine wakubwa au waliokupita wewe. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha. Kwa sababu gani? Ukijenga mtandao wa mawasiliano mkubwa sana wa watu, labda wafanyabiashara wenzako na wateja wako, labda wafanyabiashara wakubwa sana waliokuzidi wewe, itakuwa ni rahisi sana kwa wale watu kukupa mbinu tofauti tofauti ili na wewe uweze kufikia kwa level ambazo wenyewe watakuwa wamefikia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na mtandao mkubwa sana wa mawasiliano wa watu ambao labda wamekuzidi katika biashara, na mtandao mkubwa sana wa watu ambao ni wateja wako, watu ambao wanakuungisha sana bidhaa zako. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuweza kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Hakikisha unazingatia siri na anza kuitumia sasa. Jenga mtandao mkubwa sana wa mawasiliano wa wateja na watu ambao wamekuzidi wewe katika biashara. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuwa self-made millionaire katika maisha yako na kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hakikisha unazingatia siri na anza kuitumia sasa hii siri na utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Kuwa na fikra za kujiajiri. Ndugu yangu, self-made millionaire wote ni watu ambao walikuwa na fikra za kujiajiri, manake wao ndio watengeneze ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo kama unaona unahitaji uwe self-made millionaire katika maisha yako, unahitajika uwe na fikra za kujiajiri. Labda huenda umeajiriwa, lakini unatamani siku moja na wewe uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Cha kufanya unabidi uwe na fikra sasa za mtu ambaye hajaajiriwa, manake jione kama hujaajiriwa lakini kumbe umeajiriwa. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya hapo ni anza sasa kuwekeza sehemu tofauti tofauti. Labda unaweza ukajenga nyumba ukapangisha, ukanunua frame, ukakodisha watu wakawa wanafanyia biashara, na ukaenda kuwekeza sehemu zingine tofauti tofauti kwa kufungua biashara mbalimbali. Kwa kufanya hivyo utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa hauna fikra za kujiajiri itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kuweza kuwa self-made millionaire. Kwa hiyo self-made millionaire wote ni watu ambao walikuwa na fikra za kujiajiri, na mamilionea wote ni watu ambao wamejiajiri wao wenyewe, na mabilionea wote ukiangalia listi kutoka bilionea wa kwanza mpaka bilionea wa 10, hakuna bilionea ambaye amepata mafanikio labda ni mtu ambaye amepata mafanikio labda serikalini, lakini Kama unahitaji uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako na umeajiriwa, cha kufanya unahitajika ubadilishe ubongo wako, ujione kama hujaajiriwa, kumbe umeajiriwa. Kwa yule mshahara unaopata tenga pasenti fulani, nenda kawekeze sehemu zingine tofauti tofauti. Mwisho wa siku mambo yako yakakaa vizuri, unaweza hata ukaacha kazi ukaanza kuendesha biashara zako mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe na fikra za kujiajiri wewe kama wewe. Wewe ndio utengeneze ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo ukiweza tu kuwa na fikra za kujiajiri wewe kama wewe, utaweza kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Vijana wengi sana wanalalamika saa hizi ajira hamna. Lakini ukiweza kutanua ubongo wako na kufikiria nini, kitu gani cha kufanya, kitu gani ambacho unaweza kukifanya, na ukaweza kuwa na fikra sasa za kujiajiri wewe kama wewe, na ukaamua kujiajiri wewe kama wewe, utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kama hujapata kazi usilaumu sana, usione kama serikali sijui imefanya nini, hapana. Ila wewe kama wewe una uwezo wa kujiajiri wewe kama wewe na ukatengeneza ajira kwa vijana wengine wengi sana. Kwa hiyo inakubidi wewe usikate tamaa, anza na hicho hicho kidogo ambacho ulicho nacho, mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Maana hata mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Kwa hiyo inahitajika uanze na hicho hicho kidogo ulicho nacho na kuwa na fikra za kujiajiri wewe kama wewe. Wewe ndio utengeneze ajira. Maana wewe taifa linakutegemea. Tena ni huenda ni kijana, taifa linakutegemea, una nguvu. Anza sasa kutengeneza ajira wewe kama wewe, jitengenezee ajira yako wewe kama wewe, na utaweza kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hakikisha unazingatia siri na nenda kaitumia katika maisha yako, utaweza kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Tengeneza timu ya watu ambao utakuwa unafanya nao kazi. Ndugu yangu, ili uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unatengeneza timu ya watu ambao wanakuwa wanakusaidia katika majukumu yako au katika kazi zako. Kwa hiyo nikwambie kwamba hakuna binadamu aliyekamilika katika dunia hii. Kwa hiyo kuna wakati tunakosea, kuna wakati kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo pindi ambapo utakosea itakuwa ni rahisi sana kwa yule mtu kukwambia bwana mheshimiwa, hapo naenda sivyo. Kwa hiyo ukiweza kuwa na timu ya watu ambao wanakuwa wanakusaidia kazi katika maisha yako, itakuweza kuwa ni swala rahisi sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako na kuweza kuwa self-made millionaire. Maana self-made millionaire wote haina maana kusema labda mo labda Dewji vile au marehemu Reginald Mengi kusema alikuwa anafanya kazi zote. Hapana, alikuwa ameajiri wafanyakazi wengi ambao walikuwa wanamsaidia kufanya kazi yeye. Maana unakuta yeye yuko ofisini lakini ana kampuni huku, kuna watu ambao wanafanya kazi katika kiwanda chake cha maji cha Kilimanjaro. Kwa unakuta pale maana yake yeye kitu alichokifanya kwamba amenunua masaa kwa watu, yeye anawalipa hela, maana yake watu wanamfanyia kazi yeye. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uweze kuwa nayo kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unatengeneza timu ya watu ambao watakuwa wanakusaidia wewe kazi mbalimbali au majukumu yako. Huenda labda unafungua kampuni au unafungua kiwanda, kwa hakikisha kwamba unawaajiri watu wengine ambao wataweza kukusaidia kazi wewe mbalimbali katika ile eneo, na kuwa na watu ambao watakuwa wanakushauri mahali ambapo unakuwa labda unakosea. Manake hakuna binadamu aliyekamilika katika dunia, manake kuna wakati ambapo mtu unakosea, kuna wakati mtu ambaye unafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatengeneza timu ya watu ambao watakuwa wanakushauri na watu ambao watakuwa wanakusaidia kazi mbalimbali. Manake hauwezi kuwa self-made millionaire ukitaka kila kazi ufanye wewe mwenyewe. Kila kazi labda unataka usimamie, una viwanda labda viwili, unataka kila kiwanda wewe ndio kasimamie wewe, kila mfanyakazi mjaji wewe. Hapana, tengeneza system, ajiri watu ambao watakuwa wanakusaidia wewe kama manager pale, wewe ambao wewe utakuwa unadili na manager tu wale. Bwana, biashara zinaendeje, na wenyewe manager anadili na wafanyakazi. Kwa hakikisha kwamba unakuwa na timu ya watu ambao watakuwa wanakusaidia katika majukumu yako mbalimbali. Kwa zingatia siri na nenda kaitumia katika maisha yako, utaweza kuwa self-made millionaire. Wekeza fedha kutengeneza fedha. Self-made millionaire wote ni watu ambao wanawekeza fedha ili watengeneze fedha nyingine zaidi. Hapo ninavyosema hivyo ninakuwa namaanisha kwamba kuna watu ambao labda tayari wanakuwa ni wafanyabiashara na biashara zao, lakini wanashindwa kuwekeza fedha kutengeneza fedha. Manake naposema kuwekeza fedha ili watengeneze fedha zaidi, manake ile biashara kwenda kuitangaza labda kwenye maredio, kwenye television, manake pale unaenda kuweka fedha, manake kwenye maredio, kwenye television hawatangazi bure, manake lazima utalipia hela. Manake na wanapoitangaza ile biashara yako, manake wanaipromote brand yako, wanapromote labda bidhaa zako. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kupata wateja wengi sana. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wenye mafanikio, manake self-made millionaire wengi ni watu ambao wanawekeza fedha ili watengeneze fedha nyingine zaidi. Unakuta labda kwenye makampuni labda kama ya Vodacom, wamiliki wale makampuni wanaendelea kutangaza kila siku katika television, kwenye redio, wanaendelea kupromote bidhaa zao, wanaendelea kupromote labda vifurushi vyao. Na makampuni mengi unakuta anatangaza sana. Unakuta watu labda ni wafanyabiashara, anaenda kupeleka tangazo lake pale kwenye redio au kwenye television, anaanza kuonyesha ile tangazo lake, manake amewekeza fedha ili atengeneze fedha nyingine zaidi. Manake pindi anapotangaza ile redio Au anapopeleka lile tangazo kwenye redio, maana yake pale atawapata wateja wengine wapya. Kwa kufanya vile, maana yake ametengeneza fedha nyingine, atatengeneza fedha nyingi zaidi.
Kuwa na marafiki sahihi. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Unakuta wanakuwa na marafiki ambao sio sahihi. Mfano labda mtu unakuta ana ndoto ya kuja kuwa milionea, mtu ana ndoto ya kuja kufungua kampuni, lakini unakuta anashinda na marafiki ambao ni labda ni walevi, wanavuta bangi. Kwa hapo utaona kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kufanikiwa na kuweza kufikia ndoto zake. Kwa hiyo inahitajika ushinde na marafiki sahihi. Mfano una ndoto ya kufungua kampuni, jaribu kushinda na watu ambao wanakuwa wana ndoto labda kubwa kushinda wewe, au ni watu ambao labda wameshaanza kupata mafanikio katika maisha yao, au ni watu ambao labda watakuwa na kusaidia kukujenga na kukupa moyo kusema kwamba utaweza kutimiza hicho kitu ambacho unakihitaji kukifanya katika maisha yako. Kwa hiyo wanasema kwamba unakuwa asilimia 50 ya watu wale ambao unashinda nao. Kwa mfano labda unashinda na walevi, obvious na wewe lazima utakuja kuwa mlevi katika maisha yako. Kwa hiyo inabidi usichagua marafiki. Yaani usiwe na rafiki tu bila rafiki, usema bwana mimi na marafiki wengi. Chagua marafiki sahihi wa wewe wa kushinda nao, marafiki sahihi wa wewe kukaa nao na kuongea, kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ukiwa na marafiki labda mlevi, ukiwa na rafiki mlevi, lazima na utakuwa mlevi. Ukiwa na rafiki mvuta bangi, lazima na utakuwa mvuta bangi. Lakini ukiwa na rafiki mfanyabiashara, lazima na ipo siku utakuja kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu story ambazo mtakuwa mnapiga labda ni story kuhusiana labda na biashara. Kwa hiyo ataweza kukuinfluence na wewe uweze kufungua biashara yako. Ataweza kuelekeza jinsi gani uweze kufanya ili uweze kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo jaribu kuwa na marafiki sahihi ambao watakusaidia wewe kufika katika malengo yako. Lakini ukiwa na marafiki ambao sio sahihi, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa na kuweza kuwa self-made millionaire. Kwa kama una ndoto ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, jaribu sasa kutengeneza urafiki na wafanyabiashara. Maana pale utaweza kujifunza vitu vingi sana kupitia kwao. Maana wenyewe si wafanyabiashara, kwa hiyo wataweza kufundisha mbinu mbalimbali ili uweze kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo jaribu kuwa na marafiki sahihi ambao wataweza kusaidia wewe kufikia ndoto zako. Una ndoto ya kuja kuwa mcheza mpira, jaribu kutengeneza urafiki na wacheza mpira ambao wamepata mafanikio, na wewe mwisho wa siku utaweza kufikia hapo walipo wenyewe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na marafiki sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia siri na ukienda kuitumia katika maisha yako utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kuwa na marafiki sahihi. Kama una ndoto ya kuja kuwa mfanyabiashara, anza kutengeneza urafiki na wafanyabiashara. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kuwa self-made millionaire.
Je, umependezwa na video hii? Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe pia na kucomment, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Asante sana.